Huyu anasema asalamu alaikum. Wa alaikum salam. She anasema ustadhi ni nani? Shehe ni nani? Muumini ni nani? Na Muislamu ni nani?
Kwa maana ya ustadhi manake ni mwalimu. Ustadhi ni neno tu kwa ajili ya mwalimu au mtu yote anayetoa mafunzo fulani. Ustadhi sio lazima awe wanafundisha dini tu. Ustadhi ni neno la Kiarabu, hata mwalimu wa shule anaitwa ustadhi. Mwalimu wako anayekufundisha fani mbalimbali kama ni upigaji wa mabati bila ya kusikia sauti, kama upigaji randa, kama ushonaji wa nguo, yote anaitwa ustadhi. Huyu bwana ni mwalimu wangu kwa neno fulani. Ustadhi ni kama mtu anayekupa mafundisho.
Aya,
Na shekhe kwa Kiarabu ni mtu mzima tu, mtu mzima yote anaitwa shekhe. Na ipo hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam inasema, balijul mashaikh, waheshimuni wazee. Kwa hiyo shekhe ni mtu mzee, mtu mzima. Lakini kwa Waswahili tumezoea kutumia shekhe kwa maana ya mtu mwenye elimu ya dini, na hata wale wa zamani walitumiwa sheikh kwa maana ya mtu anayeheshimiwa pia. Hata bosi anaitwa shekhe. Ukienda kule Abu Dhabi unaweza kukutana na kijana tu anamiliki visima vya mafuta, wanamuita shekhe. Shekhe, asalamu alaikum, kwa maana ya mzee. Hata hapa leo bosi anaitwa mzee, hata mwanao ambaye anaongoza familia na nini anaitwa mzee. Bwana mzee karudi, lakini ni kijana tu. Kwa hiyo ni neno la heshima. Mu'min ni mtu mwenye imani ya dini. Na neno gani lingine ameuliza?
anasema muumini lakini pia na Muislamu.
Muislamu ni mtu aliyekubali Uislamu. Hapa kuna tofauti baina ya Muislamu na mu'min, na ndio maana Qur'an tukufu katika sura ya Al-Hujurat inasema qalatil arabu amanna, Waarabu walisema sisi tumeamini, tumekuwa waumini. Mtume sallallahu alaihi wasallam anaambiwa waambie hapana, msiseme tumeamini, semeni tumesilimu tu, kwa sababu nyinyi imani haijaingia katika mioyo yenu.
Yeah.
Na Mtume sallallahu alaihi wasallam alisema Muislamu ni mtu gani? Kila anayejiita Muislamu ndio Muislamu. Katika sensa ya kwanza ya Madina, Mtume sallallahu alaihi wasallam aliwatuma vijana waende wakaandike majina, akawaambia uktubuli man talaffadha bil islam minan nas, niandikieni jina la kila anayejiita Muislamu katika watu. Kwa hiyo yeyote anayeita bila kujali anaswali swala tano, anatekeleza hiki na kile, ili mradi amesema shahadu, ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu, na anajiita hivyo Muislamu, basi huyo ni Muislamu. Lakini mu'min ni mtu ambaye tayari ana daraja ya kutekeleza mambo, anajitahidi kutafuta daraja ya kiroho, imani imekolea katika moyo wake, huyo ndio anaitwa mu'min.